Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunarejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran, Baba wa viumbe vyote, aliyeshusha mmea duniani kwa kutusaidia sisi binadamu, aliyeshusha mimea na thamani lake, aliyenipa nguvu na uwezo wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Bali sauti sio ya mwingine, ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyu Talemwa Buza. Leo hii hapa nimewaletea somo hatari sana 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 sana, na naomba unisikize kwa makini. Naomba unisikize kwa makini. Huu mmea hapa ambao unauona hapa, ambao unaotazama hapa, huu ni mmea ambao ni hatari mno. Nadhani nikisogea kwa karibu unaweza kutazama tawi lake. Ni mmea mti ambao ipo na mwiba mwiba na tawi zake zinakuwa aina kama ambao nawaonyesha hivyo. Na hii mti haihitaji mtu wa hasira, haihitaji mtu kufanya kuadhibu mtu bila makosa. Huu mti hapa ambao nawaonyesha, huu mmea ni hatari mno kwa kuadhibu aliyekukosea. Inaweza geusha mtu taira, inaweza kuwageusha mtu wazimu, unaweza kamaliza nayo mtu jua kukichomoka, kukitua, huyo mtu atakuwa ameondoka duniani. Hii funzo ambao nataka kuwafunza hapa ni funzo hata ambao haifai kufunzwa kwenye mtandaoni, lakini mimi Dr. Talemwa nimejitolea kuwafunza, lakini sitawapa siri zote za huu mmea. Unajua baadhi ya wengine ni watu wa hasira, wengine wataanza kuadhibu wenzao bila makosa na bila makosa yoyote, kana kwamba akisema Talemwa ashanifunza mti nitakufanyia kile ambacho nahitaji. La hasha, inahitaji mtu ambaye ashakukosea mara kwa mara. Akosea mara ya kwanza mkomeshe, ya pili mkomeshe, ya tatu mpe adhabu, lakini usimpe adhabu ya kifo. Unaweza kumgeusha taira, unaweza kumgeusha wazimu, unaweza kumgeusha kiziwi, unaweza kumgeusha kile ambacho unahitaji kutumia mmea. Nitawafundisheni jinsi ya kuitumia mmea kwa kuadhibu ule ambayo anakusumbua. Na kama wewe ni mgeni kwa hii channel, naomba subscribe channel yangu, ndo utakuwa mtu wa kwanza kupata mada zangu kama nimezitia mtandaoni. Kama wewe ni mtu wa kawaida, wewe ni mtu ulisha subscribe hii channel, naomba utie comment hapo chini kama tiba zimekusaidia, ushare kwa watu wengine ili pia wapate kujielimisha na kujifunza mengi duniani. Ukiwa ndani ya Afrika, nje ya Afrika, dawa inaweza kufikia. Tupo kwenye ofisi zetu za Nairobi, ofisi za Kisumu, Mwanza, Dar es Salaam, Kampala na Jinja. Ofisi zetu zipo. Unaweza patikana kwa namba za simu, tunaweza patikana kwa namba za simu zenye zipo hapo chini. Unaweza kunitafuta kwenye WhatsApp. Upo mbali, usiwe na shaka, dawa utatumiwa na itafika na utapewa maelekezo jinsi ya kutumia. Haya, wacha tuendelee kwa masomo. Huu mmea utaitumia kivipi? Huu mmea hapa ambao naonyesheni hapa, kuanzia tawi, shina, mzizi, yote ni tiba hatari. Lakini ile ambao ni hatari sana ni mzizi. Ukiweza kupata mzizi au mmea na ukuje mida ya saa 6 usiku, ukitaka kuitumia kuja ya mida ya saa 6 usiku, kuja na mishumaa mwekundu miwili, mweusi miwili, Beba kuku mwekundu kwa kuitolea kama sadaka muda ya saa 6 usiku, katikati ya usiku. Ongelea, muombe malaika ya mmea ikufanyie kazi yako. Uking'oa tu bila kuifanyia utaratibu wake, haitafanya kazi ambayo unahitaji. Ukishaifanyia maombi yake ambao sitazungumzia kwenye mtandao, ukihitaji kujua mengi unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu. Utang'oa huo mzizi, hiyo mzizi utaenda nayo kwa nyumba, chumbani chako, utatafuta maji ambao imesomewa rukia, utatumbukiza hiyo mzizi kulala kwenye hiyo maji muda wa siku 3, na utatoa huo mzizi, na ndio utaitumia kama kinga kwako na kama kuadhibu mtu yoyote ambaye anakusumbua. Sitawafundisheni jinsi ya kuadhibu nayo mtu, unajua baadhi ya watu wengi mnaye hasira na unaweza fanyia mtu mabaya bila makosa. Kama unaweza kuhitaji huu mti ambao umeshaandaliwa, kama kuna mtu ambao amekukosea, unaweza kupiga kwa nambari zangu za simu zenye zipo hapo chini. Tuwasiliane kwenye WhatsApp, upo ndani ya Afrika, nje ya Afrika, tiba itakufikia na dawa itakufikia, utapewa maelekezo jinsi ya kutumia. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.